Siri kubwa ya kuanzisha Learn with Leonaldo ni heshima ambayo jamii imenipa mimi ya usomi, kuonekana kidogo kijana yupo smart. Kwa hiyo nimetumia hiyo nadharia kurudisha kwa jamii sasa. Kama mimi mnaniona hivi, je, wakija wengine 100,000, 200,000, 50,000, taifa litabadilika kwa kiasi gani? Na kama unavyoona sasa hivi serikali chini ya rais wetu Mama Samia inajitahidi sana ku mambo ya kiteknolojia. Wanahimiza sana teknolojia, kila nyanja yake inabidi iwe bora zaidi. Kwa na sisi tunatumia umo umo kwenye teknolojia kupitisha skills kwa watu, na watu ambao ni rahisi zaidi kufikisha skills kwao ni watoto. Kwa mimi na focus na miaka 8 hadi 17 kupata skills hizo AI, digital marketing, programming na corporate business, ili tuje na taifa la kesho ambalo lina watu ambao wapo very skilled, wanajua wanachokifanya. Yeah.
Okay, ukiachana na kazi yako ya uchekeshaji, ushawahi kuwaza siku moja uje kuwa mtumishi, labda uwe na kanisa?
Kiukweli mimi namwamini sana Mungu na naamini uchungaji ni wito. Yaani hata sasa hivi niseme nataka niwe rais, kama Mungu atasema hapana, wewe ni mchungaji, mtaona tu nabadilika, naanza kufanya hivi ghafla tu mnashangaa kesho nina kanisa. Kwa hiyo ni wito. Yeah.
Nataka nijue kwamba ulitumia muda gani na kufanya research ya kuanzisha Learning with Leonaldo. Yaani ile researching ukaamua kusema kwamba hiki ni kitu ambacho kipeleke kwenye jamii inakuwa kitaleta impact baada labda ya miaka 10, 15 mpaka watu wajifunze, waelewe ni kitu gani ambacho Tanzania pia unaweza kukiwekeza.
Kiukweli kwenye ajira zetu hizi kuna watu wanaajiriwa hawana skills kadhaa. Unakuta mtu kwenye CV yake amejaza I can work under pressure na naniza kwenye kompyuta nipo vizuri nini, lakini akiingia kazini unakuta yupo ovyo, inabidi afundishwe kwanza, apigwe brush brush kidogo ndo aingie kazini. Sasa tukaona, na hii imekuwa muda mrefu sana. Sasa kama tukifocus na watoto ambao ni 8 hadi 17 ili wakiingia kwenye soko la ajira wasiwe ambao kama hao tunawazungumzia sasa hivi, itakuwa ina very positive impact kwenye jamii. Na hivyo pia sasa hivi ajira kidogo ni ngumu kupata. Kama una connection au unaweza kuwa na GPA kubwa sana lakini kazi ikawa ngumu kupata. Hizi skills ambazo nimezitaja hizi, kwa mtu ambaye amezishika vizuri hata kidogo tu, unaweza ukajiajiri mwenyewe ukafanya kazi from home na ukapiga hela nzuri kabisa. Kwa hiyo tunatengeneza ajira kwa namna hii pia.
Kuna kipindi fulani ulikutana na Diamond Platnumz, labda kuna impact yoyote, labda kuna kitu chochote ambacho alikwambia na ukaanzisha issue kama hii?
Kiukweli amenipa ushauri wake mkubwa ambao naukumbuka mkubwa, aliniambia ili uwe usimame kama msanii vizuri inabidi usikike pande zote tatu. Pande gani? Kwenye stage unyooshe vizuri, kwenye social media uendelee kuwa kuprevail, kwenye traditional media is radio, TV uendelee kuwepo. Huo ndio ushauri wake mkubwa. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe anafanya giving back community. Anasaidia sana watu, anatoa ajira nyingi. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo na mimi natumia platform yangu kurudisha kwa jamii.
Na pia tumeongea
Umesikika ukimtaja sana Mungu.
Ndio.
Hebu tuambie kwa nini Mungu? Na inakuwaje wewe, yani kabla ya kufanya kitu chochote, je, unasali au inakuwaje?
Ya, kiukweli kwa hasa wanaonionaga kabla ya show pale backstage pale, waga napiga ishara za msalaba 73,950. Kwamba Mungu sasa najikabidhi kwako, naenda kwenye stage mbele ya umati ya watu ambao umeumba wewe mwenyewe, kwa hiyo wasinikatae. Lakini Mungu kama nilivyosema ameumba watu wengi sana. Lakini kuna muda unakaa mwenyewe unajitathmini skills ambazo umepewa, jinsi unavyokubalika, jinsi upo presentable kwa watu, unasema hii sio mimi, ni Mungu. Kuna vitu nimepitia vigumu vigumu huko pa, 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 ila sasa hivi mambo yananyoka, unasema hii sio mimi, ni Mungu. Hata watu ambao wanafanya nao kazi, managers, wote wanaofanya nao kazi, unaona kabisa kila mtu ana kitu kichwani, na tumetengeneza chemistry ambayo bila Mungu sidhani kama ingekuwepo. Kwa hiyo kila kitu, kila sehemu unayogusa, mahusiano, kila sehemu ni Mungu tu.
Nataka tujue ile connection ya hii brand yako sasa hivi na kufanya kazi na Watu kutoka nje, mfano Marekani, tulikuwa tunafanya interview na Nathan pale, akasema kwamba kashawahi kutokaga Bongo hapa akapata deal ya kufanya kazi Marekani. Kupitia hii issue, kwenu nyinyi connection yenu ipo vipi?
Yes, kwa sababu hili swala hizi skills nne sio za kitaifa. Na uzuri ni swala la online, kwa hiyo inaweza ikawa program ambayo haipo tu Tanzania na kimataifa zaidi, Kenya, Uganda, Rwanda, hata mbele huko kabisa Ulaya, Amerika. Kwa hiyo na mimi pia kama comedian ambaye napiga kimataifa pia, Kizungu na Kiswahili, nadhani napita mule mule tu, Tanzania na nyoosha, kimataifa na nyoosha. Kwa hiyo nadhani hii program pia inaweza ikawa kitanzania na kimataifa pia. Tunaenda kwa namna hiyo, kila unachokifanya kinaenda hivyo. Yeah, kwa hiyo inawezekana kabisa.
Okay, na unaweza ukatuambia ni changamoto gani ambayo umeshawahi kuipitia na hadi ukasema kwamba huyu Mungu yupo na anafanya?
Kuna muda nilipigwa na majaribu makubwa sana. Nilikuwa okay, mimi sasa hii for the first time nitasema mimi nishai kuwaza hadi kujiunga ma Freemason sijui manini. Nishai kuwaza kabisa. Zile milioni 10 ziliishaga zile. Alafu nikapitia kipindi fulani cha msoto kikubwa sana, alafu nilikuwa nakaa na mtoto na mama yake nini kile, hela hamna, watu wanaumwa, amjala mtoto, fikiria mtoto wa miezi mwaka alikuwa hajafikisha.
Zile chekatuzi.
Zishaisha hapo, zishakata. Mtoto ajala ana miezi sijui 11 sijui nini. Kwa hiyo kile kipindi kilinichanganya sana. Lakini niliendelea kumwamini Mungu na kuamini kwenye process, consistency ilikuwepo na Mungu akanyosha njia. Nashukuru Mungu nipo sehemu nzuri. Yeah.
Neno lako kwa Said Said ambaye ameandaa show pamoja na BABALEVO na baadhi ya comedian ambayo tarehe 26 ndo itakuwa ndo issue yenyewe itafanyika Mlimani City. Kwa wewe ni kitu gani ambacho pia kinakuvutia kwa Said Said?
Okay, ni comedian mzuri na namuombea mema kwenye show yake basi.
Kwa maneno ambayo kaongelea kwamba zile chats kwamba akufundishe jinsi ya ku create fulani hivi kichekesho fulani hivi, alikiannounce pale tena mbele za kamera. Kwa kweli unahisi kwamba ni kwa kitendo kizuri?
Kila mtu na maono yake. Said Said ni kijana mdogo, ni akili yake imemuongoza afanye hivyo, basi wajipange vizuri na show yao basi.
Labda ushakuhisi labda wewe na Said Said mkae katika jukwaa moja mchekeshe, unahisi kwamba itakuwa ni kitu kikubwa hicho? Bato.
Bato.
Wewe na Said Said.
Kwa sasa siwazi hivyo, nawaza project zangu kubwa sana za Learn with Leonaldo na project zangu nyingine, lakini in the future ikitokea haina shida. Yeah.
Unatamani kuwa invite makomediani kwenye issue yako?
Yes.
Learn with
Yes. Kwa sababu sio mimi pia tu na mtoto, wapo baadhi ya watoto, kwa hiyo ni vizuri tukue wote, mimi na comedians wenzangu. Yeah.
Bosi wako nani Koi pamoja na BABALEVO pia ushawashirikisha issue hii?
Hapana, ni surprise kwao.
Diamond Platnumz pia ushamshirikisha?
Hapana, ni surprise kwake pia. Nadhani wakiangalia watakuwa very proud. Yeah.
Thank you.
Asante sana.